Ile siku nilikuitisha pesa ukasema huna.
I did regret. Nilikuja last week on Sunday.
Adhis ang'oma chini. Kwani unaweza kuja na ukose kutuambia?
Kumbukangi ile siku nikikuja nikikwambia huyu ndo boy mwenye napenda.
Adhis uliniintroduce roho yangu ikamkataa. Sasa amekuibia umekuja hujasema wewe uko wapi, hujaambia mtu, no one knows kwenye uko.
Acha tupigie brother yake tusikie venye atasema. Sijui kama atashika simu. Lakini kitu ni funny. Yaani umekuja Kenya hizo miaka yote bado hizo siku zote hujapigia brother yako ama sister yako. Unasema ako huku Nairobi. Atashika simu kwa anashika.
Hello.
Vipi?
Yes.
Habari yako?
Nzuri sana.
Naitwa Gideon.
Gideon.
Yep.
Yes, Gideon.
Kuna mwanadada hapa nafuatilia kesi yake.
Kesi gani?
Alikuwa Canada
Ah.
akakuja Kenya, mi mwenyewe ndio nilienda kumlaki pale airport. So alikuwa na boy wake but airport boy wake hakutokea, so alikuwa anataka kujua kama boy wake ako loyal. Mi nafanyanga mambo na loyalty test na apart from hapo mi ni afisa so tumekuwa nikifuatilia tukakuja tukapata boy wake anamcheat. So imefika to extent where huyu boy wake amekuja amemuibia vitu. Nataka tu niende direct kwa chenye kimefanya nikupikia. Anaitwa Adhiambo ama Adhis.
Adhis mgani? Adhis mwenye mimi ninajua ako. Si ni dada yangu huyo ama?
Dadako ya sababu nimempea namba akaniwekea namba yako.
Dada yangu. Hapana bwana, huyo ni Adhis mwingine, dada yangu mwenye najua ako majuu.
Ako majuu na yeye ni mwenyewe ndiye amenipea hii namba.
Hapana bwana, alikuwa akuja lakini hajakuja. Sasa hii maneno unaniambia ni maneno ingine. Umesema unaitwa Gideon?
Yeah.
Eh, Gideon bana, mimi mwenye na Adhis najua yuko Kenya.
Okay, sijui nitakwambia ni surprise kwako saa hii sababu nataka kukwambia niko na huyo madamu hapa anaitwa Adhis.
Adhis huyu mmoja. Hebu ngoja, unajua Gideon, hii maneno sielewi. Hii ni mchezo mnanichezea ama?
Hapana, si mchezo. Yeah, si mchezo. Mi siwezi kupigia simu hii masaa ya saa inaelekea saa 4 ikuwe ni kaa mchezo. So chenye kili happen, huyu madamu alikuja, amesema boy wake alikuja akamtoka, kuna pesa fulani alikuwa nazo. So alikuwa amechukua nyumba side za ya center. Sijui venye ili happen boy wake sijui nini bla bla story mingi amenielezea, but sasa alikuwa analia, so boy wake amekuja akamtoka. So kutoka asubuhi tumekuja kumpata na huku Ngong.
Wewe Gideon, niko na vitu za kufanya. Hebu niwekee huyo Adhis kama ni yeye nisikie.
Okay, ongea na yeye, I think mnaweza elewana, akuelezee kidogo kidogo story yenyewe.
Hello.
Hello.
Sasa bro.
Adhis. Adhis ni wewe.
Mimi.
Adhis, hebu tulia. Kwani ni wewe ninapigiwa simu huko? Ulikuja lini? Umetoka majuu lini?
Nilikuja last week on Sunday.
Adhis, ang'oma chini. Kwani unaweza kuja na ukose kutuambia?
Bro, mi hata sikuwa nimeplan kukuja. So nakumbuka niliwaambia nitakuja end of March.
Na si hivyo ndio ilikuwa plan ama?
So mi nimekuwa nikishuku tu boy wangu, like unajua relationship kama hujui story za relationship. So nakumbuka ule boy nilikuwa naishi naye Embakasi.
Adhis, nimekucoach maneno ya relationship nikakwambia huyo boy wa Embakasi uachane na yeye.
But so unajua nilikuwa napenda Kevo ama hujui. Si nilishai kuintroduce kwa Kevo ama kumbukangi ile siku nikikuja nikikwambia huyu ndo boy mwenye napenda.
Adhis, uliniintroduce roho yangu ikamkataa.
Ameniibia.
Sasa amekuibia, umekuja hujasema wewe uko wapi, hujaambia mtu, no one knows kwenye uko. Sasa Adhis, ni maneno gani?
Amenibia passport yangu, akanibia pesa na akaenda na simu zangu na vitu zingine nilikuwa nimenunua.
Adhis bwana. Adhis, usilielie hapo. Adhis, ni sawa umekosewa, lakini hata mimi ningekupea hata kofi ingine.
So in short unasema je, unataka tu, unajua Gideon amenipata nikiwa karibu kujua. Mi hata ukiniongelesha hivi mi naweza enda niruke tu nikanyangwe na gari nikufe kama mnitaki.
Relax.
Mi naweza enda nikufe juu ni kama mnitaki.
Nilikwambia hii maneno ya mapenzi wachana nayo. Ah, vijana
Sasa unajua time inasonga na miaka pia inasonga, nafaa kuolewa.
Sasa unaolewa na kijana ametoka Embakasi, Adhis. Kijana mgani wa Embakasi umesikia ameweka mapenzi ikasimama?
Imagine huyo boy ilifika point hadi namlipia nyumba 35,000, nilikuwa namtumia 50K each and every month.
Adhis, zile siku nilikuitisha pesa ukasema huna.
Mimi na regret ningeweka familia mbele, si mapenzi.
Umeweka Adhis.
Mimi speak hata sijui nifanyeje. Mi naona tu nikikufa, acha tu nimalize tu
Hebu tulia, sahii uko wapi?
Mi sijui, naambiwa niko Ngong juu nimetembea all the way from Kilimani to Ngong. Niko Ngong Forest.
Na sasa Adhis, sasa tutaambia aje watu? Hmm?
Mi sijui, mi nisaidie tu juu mi sijui. As we speak niko na OB na nikaita Gideon juu Gideon ndo alinitrakianga akafanya nikajua. Usikie alihama kutoka Embakasi akaenda naishi, alikuwa anaishi Kikuyu.
Adhis bana, ni mzuri amekuachia roho yako.
Mi huyu mtu amenimaliza. Imagine savings zangu zote na hata nilikuwa nimeplan kwenda kutembelea kina mom na dad kesho.
Adhis, si tulikuwa tunakuomba pesa unasema hauna. Kwani tena ulikuwa umepeana savings zako zote kwake?
Si ameiba, ameiba.
Ah, hebu fanya, uko wapi nione kama nikutumie fare. Hata sasa nitakutumia kwa laini gani? Huyu Gideon pia hata kuibia.
Mi sijui, shika tu muongeleshe bro, mi si nimechoka tu.
Hebu mpatie na Yes.
Kiongozi. Mi amenipigia simu na nilikuwa na shughuli zangu mi mwenyewe so kitu yenye nilikuwa natafuta saa hii, nilikuwa natafuta place yenye anaweza enda apumzike, ndio kesho nione venye naweza anza kumshughulikia kesi yake, tujue pahali hiyo Kevo tutamtoa. But kuna kitu nimeshangaa hapo ukisema ati wanga hatumi pesa nyumbani.
Adhis nilimuitisha pesa siku ingine. Kama venye unajua watu wanaendanga huko nje, wakifika huko mtu anageuka. Anakutumia pesa siku mbili tatu, after that akiona simu yako sasa hata ashiki. Adhis hata hakuwa anashika calls. Adhis hata pesa hakukuwa anatuma nyumbani.
Ah, yeah.
Mpaka mimi I'm devastated. In fact I'm shocked. Ati alikuwa na savings. Adhis amekuwa akisema maisha haiko sawa ndio ana stabilize.
Ai.
But anyway, ni wetu sasa, tunajua hatuwezi fanya kitu ingine. Ni wetu na hatuwezi mkataa. Nimesikia ni yeye.
Yeah, so umeconfirm ni yeye.
Ni yeye.
Mi nataka sijui sababu sahii tuko Ngong, sijui nimlete aje pahali huko. Niko na gari, naweza mdrop kwako kesho nione venye nitaanza kushughulikia kesi yake.
Nataka
Sababu apart from hii pesa yenye anasema Zuia ameibiwa, alikuwa amesema ako na project na huyo Kevo ya around 5 million.
Adhis kwanza nilimkataza mambo ya Kevo.
So ni mtu ulimuon kuhusu Kevo?
Adhis nimemwambia mara mingi sana kuhusu Kevo. Gideon usikii? Hata wewe Gideon ukisikia Kevo unasikia nini? Si unaogopa?
Na hata mimi time yenye tulipatana mara ya kwanza nimekuwa tu nikimuonon namwambia huyu Kevo hapana, huyu Kevo hapana. Sasa imefika pahali mpaka hata mimi mwenyewe sielewi chenye kinaendelea.
Kevo, ukisikia Kevo unakimbia.
Sana.
You run for your life.
Si ndio?
Ukikaa hapo sawa, watakufunza. Sasa unaona huyu ni Adhis, ni venye ako na watu wao. So anyway, wewe tafuta plan venye atafika kwenye niko.
Utanipinia location?
Wacha nipin location ingawaje niko kwa joint ya chakula hapa kidogo.
Ah, pole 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 kiongozi, na pole kwa kukupigia hiyo matime. Najua ni kitu huku unatarajia.
Najua ni kitu imenishtua pia, hata nitakosa appetite. Wacha tu nimalize kwanza juu nishalipia. Nitajikaza nimalize hii chakula, lakini Adhis nitamshughulikia. Wacha nikupinie location.
Okay, utanipinia location sababu nao simu yangu iko karibu kuzima, niingie kwa gari ni charge, alafu ni make sure nimemfikisha kwako. Kesho tujue venye tuta handle kesi yake.
Ambia Adhis asijali.
Okay. Aya, sawa, nipinie location sahi.
Sawa.
Okay.
Haya.
Adhis, hebu turudi hapo. Brother yako amekuwa akikuitisha, hata si brother yako, mpaka hata nyumbani umekuwa ukiambiwa utume do, unasema life ni bad, lakini Kevo unamspoil venye.
Gidi, kwani mimi wazazi wangu ni mimi peke yangu niliumbia wazazi wangu?
Aya, venye umeuliza hivyo, kwani Kevo na yeye ndio uliambiwa yeye ndio bwanako?
Mimi nilijua huyo msee tuko na future.
So unaweka msee mwenye brother yako hata ulimuintroduce na akakwambia huyu hapana, unamweka mbele.
Brother yangu alikuwa anamtaka.
But ukiona anytime yenye, by the way, na hii kitu acha niwaambie hapo nje. Okay, kuna sometimes mtu anaweza kuja kwambia hii iko hivi na hivi na hivi na hivi. Sometimes ni better usikize mtu mwenye, kuna watu wengine wanaonanga mbali, na brother yako kama amekwambia hii kitu hapana. Sasa huyu Madam Adhis amekuwa majuu hiyo miaka yote, amefanya projects na Kevo, but tunasikia brother yake yeye mwenyewe anasema alitumiwa mapesa mara moja, ya pili, ya tatu, simu ikaanza kuignoriwa. Sasa umeona saa hii tumempigia simu usiku, saa hii ndio anaanza kujua Adhis ako Kenya. Na watu wengine wenye wako huko nje, please. Saa zingine ni heri utumie familia yako wakufanyie project hata kama watakula, but time yenye utakuja ukue yenyewe unamuona ndio. Lakini sasa Kevo ndio sasa hii hata hakuna mwenye anajua pahali yuko. Of which tutampata na pesa lazima arudishe. Sababu nayo ikiingia story na pesa hiyo bro, wewe jifiche tu, hata ni heri ukimbie uende kwa Museveni na huko. Alafu masimu uzime nini kila kitu. Uache Kenya ikuwe huwezi patikana. But the moment kama unatumia tu nini line zetu za Kenya, Safaricom nini, tuko na wewe. Simu zake zenye uliiba lazima tu tutakupata, hata uende wapi, hata ukuwa unatumia nini, lazima tu tutakupata. Haina zinasikia hati, lakini kitu yenye Adhis mpaka hata pesa ya kutumia wazazi huku unatuma brother yako. Sasa nasikia hata nimechoka, acha niangalie kama nimetumiwa location sasa. Wa? Adhis. Adhis. Unaona ametuma. Acha nione ni wapi. Wa? Adhis aki. Wa? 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 Adhis. Hii ndio kitu imenibo. Mirema. Mirema iko wapi? Side za Thika Road, eh? Aha. Wa, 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 wa. Okay. TRM. Thika Road, okay, sawa. Mirema Drive. Lumumba Road. Ndio hii. Hata hapa hata haija nini, haija pick map ya huku. Wa? Ay, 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 ay. So watu wangu, wacha tumkimbize tuende tufike hapo, at least brother yake amuone na kuwe kwa mikono at least, sababu nilikuwa niende nimtafutie place ya kulala, but uzuri sababu brother yake ameshika simu, nilikuwa nafikiri huenda hatashika. Na wacha tufike huko, kesho tuta upload venye itakuwa. Msisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Na sometimes mnakuwa macho kwa hizi vitu zenye mnafanya. Wacha tufike hapo.